Price music, baby.
Hello guys, karibuni B's Magic Kitchen. Kama hii ni mara yako ya kwanza, naomba ubonyeze hiyo alama nyekundu hiyo iliyoandikwa subscribe, na baada ya hapo pembeni yake itatokea alama ya kengele, na yenyewe pia naomba uibonyeze hiyo, itakusaidia uwe notified kila ninavyo upload video mpya. Asante. Na kama wewe ni subscriber wangu tayari, karibu tena. Na leo tutakuwa naonyesha namna ninavyotengeneza nyama kwa ajili ya shawarma ama shauma, vyovyote unavyopenda wewe kuita. Mimi naibake kwenye oven, alafu mwishoni kama dakika 30 za mwisho nitaigrill mbele na nyuma. Kwa hiyo viungo ambavyo navitumia ni vya pam. Hapa nina chumvi na ginger ya unga, tangawizi ya unga na kitunguu saumu cha unga hiki, na hapa nina korianda ya unga ama dania nadhani inaitwa. Alafu pia nina black pepper au pilipili mtama, nina mafuta kidogo nitakayotumia kidogo tu, na limao kidogo, na lenye pia siweki jingi. Kwa hiyo nitaanza kwa kuweka vitu hivi vyote kwa pamoja, alafu nitakuangulia pilipili, na hivi viungo nimeweka kwa mfano kama tangawizi, korianda na kitunguu saumu cha unga nimeweka kijiko kimoja ambacho hakijajaa kile cha chakula. Alafu nitaweka na limao langu kidogo na mafuta kabisa. Ila hapa unaweza ukaweka viungo vyote ambavyo wewe mwenyewe unataka, ukaongeza vingine kama unataka, au ukapunguza katika hivi nilivyoweka, kutokana na testi yako mwenyewe. Kwa hapa nitachanganya vizuri, na hii wala sitoiacha kusema kwamba ikae ijimarinate, hapana. Nitaibandika sasa hivi kwa sababu ninavyoiweka wakati wa kubeki itatoa maji. Yale maji yenyewe yanajitoa kwa sababu inakuwa kama inachemka, viungo vinaingia kwenye nyama vizuri. Kwa hiyo haina haja ya kusema kwamba sijui niiweke kwanza ikae ili viungo viingie zaidi, hamna. Hivi ndio ninavyotengenezaga, naweka moja kwa moja na nyama inatoka imekolea viungo kweli vya kutosha yani. Ila kama unapenda kuweka viungo ukaiacha ikae, unaweza ukaweka ukaiacha ikakaa kulingana na wewe mwenyewe unavyopenda. Na video ya kuonyesha jinsi ya kuzitengeneza zile shawarma wraps ama nani kama vile kama chapati zile za shawarma tayari nimeshaifanya. Nitaiweka link yake kwenye description box. Kibonyeza link itakupeleka moja kwa moja kwenye video yenyewe. Hii tayari changanya vizuri, na hapa nina chombo changu hiki shakiwekea foil ambacho ndo nitakitumia kwa ajili ya kubeki. Kwa hiyo nitakachofanya nitaichukua hii nyama humu nitaiweka humu. Na oven langu nimewasha 200 Celsius. Kwa hiyo nitaingiza kwa dakika 30 juu, alafu nitakuja kuwaonyesha, tutaigeuza upande wa pili, tutaweka tena dakika 30 zingine. Kwa hiyo saizi naingiza kwenye oven, alafu nitakuja kuwaonyesha baada ya dakika 30. Haya jamani, hizi ndio dakika 30 za kwanza. Imeshakaa kwenye oven dakika 30. Kwa hiyo hapa ninaigeuza upande huu wa pili, na sasa hivi pia nitaingiza tena kwenye oven dakika 30, alafu nitakuja kuwaonyesha. Haya, huu ni upande wa pili sasa wa nyama umeshaiva dakika 30. Nachofanya sasa hivi naenda kuigrill kidogo tu juu, alafu nitaigeuza na chini, Alafu nitakuja kuonyesha ikiwa tayari imeshaiva. Kwa hiyo sasa hivi naingiza tena kwenye oven, alafu tutaonana baadaye ikiwa tayari nyama iko tayari kabisa. Na jamani, nyama ndio hii tayari. Niligrill alafu nikaifunika ipate mvuke izidi kulainika. Ndio hiyo hapo. Hiyo. Huwa naifunika ili isiwe kavu. Kwa hapa nitakachofanya, nitaitoa hapa, nitaweka kwenye kibao nikatekate muone ilivyo laini, alafu nitafanya kinachoendelea. Haya, nitaweka uma hapa, tutaanza. Naona mnaona yenyewe inavyokatika. Naona nikifanya hivi inatoka. Yaani inakatika katika kwa sababu yani imeiva, imekuwa laini sana. Naona eh? Sitaendelea kuikatakata kwa sababu nataka niifunike mpaka nianze kuipanga shawarma yangu, sije kakauka ikawa tena kavu. Kwa hiyo jamani, mimi hivi ndivyo ninavyotengeneza nyama kwa ajili ya shawarma. I hope mmependa na nyinyi mnaweza mkajaribu. Na ndio mwisho wa video yetu. Asanteni kwa kuangalia. Naomba msubscribe, comment, share, like, bonyeza kengele ili uwe notified kila ninavyo-upload video mpya. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.